Ukarabati unaofuata, kama mmeona mafundi wanazunguruka huku ndani, ni kufanya tathmini ya chumba kwa chumba na maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba vyumba vyote vinafanyiwa ukarabati. Sasa hii ni zamu ya matawi mengine ya Yanga ambayo yatakuwa yana hamu ya kuchangia maendeleo kama ambavyo Elite branch wamefanya kwa kuchangishana pesa wao kwa wao kama wanachama na kupaka rangi jengo lao limependeza kweli kweli. Kwa hiyo matawi mengine pia tutatoa tathmini ya ukarabati wa chumba kimoja utakuwa shilingi ngapi. Kwa hiyo tutapenda kuona wanayanga wenyewe, kwa sababu tunasema timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Kwa hiyo tutapenda kuona wanayanga wenyewe wakitoa pesa zao, wakichangishana wenyewe kuja kuanza kukarabati vyumba ambavyo vipo hapa klabuni na ofisi ambazo zipo hapa klabuni, ili wachezaji wetu wa timu ya wanawake ya Yanga Princess ambayo kwa kweli na yenyewe inafanya vizuri mpaka sasa hivi ni unbeaten kwenye ligi kuu ya wanawake. Wanampiga mtu 7 huko Mwanza, mtu kishapigwa 7 hapa Dar es Salaam, mtu alipigwa 7 hapa. Na kama ambavyo unafahamu mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Godwin Gondwe aliwatia hamasa akamwambia anataka hizo 7 7 ziendelee. Kwa na wao wametii, wameenda kumpiga mtu 7 na tunaendelea kuongoza ligi ya wanawake. Kwa tunaamini kwamba kwa kufanya ukarabati kwenye hivi vyumba timu ile ya wanawake itakuwa na sehemu nzuri zaidi ya kukaa. Kwa hiyo ukarabati huu wa awamu ya kwanza umekamilika. Tunakwenda awamu ya pili ambayo tayari maji yamekwisha wekwa kwa kiwango kikubwa na tayari ya tathmini inafanyika kwa ajili ya kuona sasa ni namna gani vyumba vinaweza vikakarabatiwa na kwa gharama kiasi gani. Kwa hiyo ni shime kwa wananchi, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga kupitia kwenye magrupu yao ya WhatsApp, lakini kwenye matawi yao wanaweza wakaamua kufanya jambo, na tunaamini kwamba tutakapotangaza gharama zile basi matawi mengi yatachangamkia hii fursa ya kushirikiana na klabu katika swala hili kubwa la maendeleo ya klabu yetu ya Yanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.